Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa tena tafakari kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12. Nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Basi siku ya sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuweko Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Kuna kitu ambacho kinaonekana katika maneno haya ambacho kimegusa nafsi yangu ni kuhusu Lazaro. Huyu Lazaro huyu mpaka Yesu alikuwa rafiki yake. Sasa tukiangalia habari ya rafiki, Yesu alisema siku moja akawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, maana nyinyi ni marafiki zangu, nawaita marafiki zangu. Sasa tunamuona Lazaro alikuwa rafiki yake. Ukisoma sura ile ya 11 inapoeleza habari ya kufa kwake kwa Lazaro, inaonyesha ya kwamba Yesu aliugua sana nafsini mwake aliposikia habari za Lazaro. Alipougua kafa, taarifa alipozipata aliumia. Biblia inasema mstari wa 38 hiyo sura ya 11 kwamba basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Hawa watu walitamani Yesu aje mapema ili aweze kumponya, lakini Yesu alichelewa kuja. Akaja akakuta ashakufa, ashazikwa, yuko kaburini siku ya 4. Hata Yesu anataka kumfufua, Martha anasema hapana, huyu ananuka, mwache sasa. Yeye hakujua nini kinaenda kuendelea, manake hakujua kwamba anaenda kufufuliwa. Sijui alifikiria kwamba Yesu anataka kumwona rafiki yake kwa mara ya mwisho, sijui ama alijua anaenda kumfufua. Maana Yesu aliwaambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa bado anaishi. Sasa kitu ambacho kinakitazama hapa ama kinatupa sisi kutafakari neno asubuhi ya leo ni Lazaro. La kwanza alikuwa rafiki yake Yesu. La pili akafa. La tatu akafufuliwa. La nne amekaa na Yesu mezani wanakula. Hizi ni hatua. Tukiziangalia ni hatua. Kuna maisha ambayo mwanadamu anaishi alafu anafikiria ya kwamba yataenda tambarare. Na kuna wimbo watu wakaimba, kwa Yesu ni tambarare. Lakini kwa Yesu si tambarare. Kwa Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu, alikufa, akafufuliwa na akakaa mezani pa Bwana na chakula. Pamoja na kwamba alikuwa rafiki yake, lakini alipita huko na mwisho akarudi tena kwenye urafiki na kukaa na kula katika uhai. Katika maisha yetu sisi ambaye tumeokoka, iko injili inayodanganya watu ya kwamba ukishaokoka kila kitu kinavuka. Unapookoka ama unapompa Yesu maisha, unapewa nguvu ya kuweza kushinda hali na mazingira na yale ambayo yanayokukabili, pamoja na kwamba yatatokea na yatakuwepo, ila utapewa nguvu ya kushinda, ya kukabiliana nayo. Sio kwamba ukishaokoka basi yote yanapanguliwa na yawekwa pembeni. No, maana shetani bado anaishi, ila uweza utakaokuwa ndani yako ni mwingine tofauti.
Tunaona Lazaro jinsi Yesu aliugua nafsini mwake alipokuwa amekufa. Unapofika mahali ambapo unaona vitu haviendi, vimekwama, nafsi yako imeshuka, nafsi yako imeinama, maisha yamekwama, lakini unaye Yesu. Usifikiri wewe ndio unayesikia maumivu hayo. Yesu anaugua nafsini mwake kwa ajili yako. Yesu anaugua nafsini mwake kwa ajili yako. Na anapougua ni kwamba hatamruhusu adui aweze kuendeleza kile ambacho anachofanya kwako. Haleluya. Hapo ndipo mahali ambapo tunapouona ule upendo wa Yesu na uweza wake na mamlaka yake katika urafiki ulioko kati yangu mimi na Yesu. Yesu Kristo anaugua ndani yake, na katika maumivu anaougua, katika yale unaopitia wewe, unapolia mbele zake, ndipo anapojitokeza na kusema, ondoeni hilo jiwe mbele ya Helen. Ondoeni, maana wakati wa Helen kufufuka lazima atoke katika shinikizo analoshinikizwa na shetani. Ondoeni hilo jiwe lililomsimamia hapo juu. Ondoeni, ondoeni, ondoeni. Jiwe linaondolewa. Yesu anachofanya ni kitu kimoja tu. Helen, njoo huku juu, toka mahali kwenye uangamivu, toka kwenye shinikizo hilo, toka kwenye uharibifu huo, toka kwenye vifungo hivyo, toka huko kaburini ulikoshikiliwa, njoo huku juu. Na ndipo unapoanza kusikia maisha yako yanaanza kufufuliwa. Ndipo unapoanza kuona moyo wako na kuuhisi na kuusikia ukianza kufufuliwa. Unafufuliwa ndani yako, mwisho unaanza kusikia nguvu mpya inainuka ndani yako ya kuweza kufanya yale ambayo ulishindwa kufanya, shetani akawa amekuweka chini. Nguvu ya uweza na mamlaka ya utendaji kwetu inapatikana kwa Yesu. Nguvu ya ufufuo ya kumfufua Lazaro ilipatikana kwa Yesu. Waliokuweko walikata tamaa, walikuwa wanalia kwamba amekufa. Lakini Kristo Yesu alipokuja, maumivu ya kwenye nafsi yake, rafiki yake hawezi kwenda. Na ndio maumivu anayoyapata Kristo ndani ya moyo wake. Wewe ambaye unayemcha yeye, shetani hawezi kukumaliza hata akafanya nini, hawezi. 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 Bwana atakuinua tena na kukusimamisha, na utakaa chakulani mwake pamoja naye. Lazaro aliyekuwa amekufa akakaa siku 4 kaburini, anaonekana tena akiwa amekaa mezani na Yesu Kristo pale Bethania alipokuwa anakula chakula. Oh, Martha akawahudumia tena. Lazaro alikuweko pamoja na Yesu. Katika mazingira yoyote ambayo unayoyapitia leo ama uliyapitia jana, katika hali yoyote ambayo unaiona kwamba imesogelesha mauti kwako, mauti yoyote unayoiona ya mali yako, kazi zako na chochote kinachokuzunguka, niko hapa kukuambia kwamba neno linakupa tumaini leo kwamba Kristo Yesu katika kuugua kwako anaugua pamoja nawe. Lakini katika kuugua pamoja nawe haugui kwa kusikitika tu, anaugua alafu anaachilia uwezo na mamlaka kwa ajili ya utendaji. Ndipo lile jiwe lililokuwa limewekwa langoni kwako, mlango wako wa biashara uliokuwa umefungika, mlango wako wa kazi uliokuwa umefungika, mlango wako wa ndoa uliokuwa umefungika, mlango wako wa utumishi uliokuwa umefungika, milango yote iliyokuwa imefungika ukawa tasa, milango yote iliyokuwa imefungika ukawa hauwezi, milango yote iliyokuwa imefungika ukalala chini, wewe ni mgonjwa. Yesu ana neno moja tu, ondoeni hilo jiwe lililoko mbele yake. Yesu Kristo anaweza. Jiwe liliondolewa na alitamka neno moja tu, Lazaro njoo huku nje. Toka kaburini, toka kwenye ufu, toka kwenye umauti. Kila kilichokufa kwako kinafufuka. Yesu hana mambo mengi ya kufanya kwa sababu uweza na mamlaka upo kwa ajili ya kutenda kwa ajili yako. Nachotakiwa kufanya ni nini basi? Na nikamwamini. Maana alisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mstari wa 25, Yesu akawaambia, sura ya 11, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Hakuna kifo. Kama ni kifo cha damu na nyama, alisema tumevuka hapo. Sasa kifo gani chengine kinakuhangaisha wewe? Eti biashara imekufa, unasema ni mwisho wa dunia. Kuna wakati na mimi niliona hivyo, nikaona ni mwisho wa dunia katika maisha yangu, nikaona dunia haitarudi tena kwenye maisha yangu. Lakini Yesu alijitokeza kwa uweza wake, akasema ondoeni hilo jiwe hapo lilofunga mlango wa Hellen. Hellen aliinuka tena, Hellen alisimama tena, Hellen njia zake zilifunguka tena, nyumba zilizouzwa, maskini ambao nilikuta nimeingia, afya iliyoibiwa na shetani, kila kitu, kila kitu, kila kitu kiliibiwa na shetani, lakini Bwana akavirejesha vyote kwa neno lake moja tu. Hellen, njoo huku nje, maana huko ulikoshikiliwa sio kwako. Je, unatambua kwamba wewe kwako ni wapi? Ili upate nafasi ya kukaa tena mezani na Kristo, uweze kuishi na yeye, ufanye kazi na yeye, kazini kwako uwe na yeye, biashara ufanye na yeye. Yamkini ilikufa kwa sababu ulikuwa unafanya peke yako. Yamkini ilikufa kwa sababu ulikuwa mwivi wa fungu la 10. Yamkini ilikufa kwa sababu alipokupa ulimsahau, shetani akapata mlango, lakini nafasi yako bado ipo. Hebu leo basi muamini kwamba alisema yeye ni Bwana wa ufufuo. Lazaro aliipata hiyo nafasi, akakaa chakulani na Yesu, akala tena pamoja na Yesu. Yeye aliyekuwa amekaa kaburini siku 4 alikaa mezani tena na Yesu. Wewe umekaa siku ngapi? Umekaa miaka mingapi? Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. Una miaka mingapi kwenye shida unaopitia? Kwa Kristo Yesu ni siku moja. Leo tu anaweza kageuza maisha yako. Leo anaweza kageuza maisha yako na ukaona utukufu mwingine katika maisha yako. Mwamini na itakuwa hivyo. Tunakwenda kuomba tukiamini kwamba Bwana kwa uaminifu wake anakwenda kutenda. Amini na itakuwa kwako kama jinsi ambavyo Bwana amesema katika andiko na neno lake ambalo tumelisoma. Mimi nimeamini hivyo, maana alinitoa huko. Nilikufa kabisa, nikawa sijulikani, sionekani tena. Kila kitu kilichokuwa kimesimama katika maisha yangu kilikufa, lakini kilikufa kwa sababu nilikuwa nimesimama mwenyewe, na kilipofufuliwa tena nikaanza kusimama na Yesu, na mpaka leo nakaa mezani pa Bwana, nakula pamoja naye, kila anachonipa nakula pamoja naye, si mnyimi chochote. Na wewe utakapofufuliwa ule pamoja naye, ukae mezani pamoja naye. Amekupa shilingi 100, chukua 10 mpe yeye, kula mezani pamoja naye. Amekupa 1000, chukua 100,000 kula naye. Amekupa 1,000,000, chukua 100,000 kula naye. Kaa mezani pamoja na Bwana atakapokufufua, maana anakwenda kufanya hivyo kwa utukufu wake. Siku ya leo katika maombi haya tunayokwenda kuomba, amini na imekuwa kwako. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, ni kwa utukufu wako Baba tulikukosea sana, tukafika mahali tukajuta na maisha yetu yakaharibika, lakini Yesu Kristo, wewe ulikuja kutufufua kwa upya. Tazama, ulinifufua, nimekuwa ushuhuda kwa wengi, lakini na wewe unaweza kufanya hivyo hata kwa mama yule ambaye leo analia. Kuna mama ambaye ameona dunia haipo tena, hata saa hii hawezi kuamka kitandani kwa sababu hajui anafanya nini, anaficha uso wake usionekane, madeni yamemzunguka, biashara imekufa, kazi imekufa, ndoa imekufa, watoto hakuna, masimango yamezidi, na wengine ni wagonjwa, wamelala hospitali, wanasikilizia lini wataondoka duniani. Lakini leo Bwana, simama na tangazo lako, ondoeni jiwe hilo. Tunaliondoa jiwe kwa maombi haya Bwana. Wacha jiwe lililokaa mlangoni kwa yule aliyefungiwa biashara yake, leo jiwe tunalivingirisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, rehemu na ukasamee yale makosa yaliyosababisha hata mawe ya majiwe hilo likawekwa katika lango letu la maisha, lango letu la biashara, lango letu la ndoa. Baba, ukapate kusamehe na kutakasa kwa damu yako takatifu, na ukaliondoe jiwe hilo sasa. Tunaliondoa jiwe hilo, maana ulisema ni kazi yetu. Mimi nasimama kwa ajili ya kuondoa jiwe hilo kwa maombi haya ambayo tunaomba asubuhi ya leo. Ukakutane na maisha ya mama yule, ukakutane na maisha ya baba yule, kijana yule katika masomo amerudia, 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 anafeli, anafeli, anafeli. Leo jiwe limeondoka, unaenda kufaulu kwa jina la Yesu Kristo, kwa Jina la Yesu Kristo maisha yako yanakwenda kubadilika. Kwa jina la Yesu Kristo ndoa yako inakwenda kusimama tena. Kwa jina la Yesu Kristo ndoa yako iliyovunjika inakwenda kurudi. Kwa jina la Yesu Kristo kazi uliyofukuzwa unakwenda kupata nyingine na unarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo biashara iliyokufa inakwenda kufufuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, na ni kwa utukufu wako Bwana. Kila ambaye aliyekuwa amekwama, jiwe tumeliondoa Bwana, neno lako limesimama, maombi tumeyafanya, na ni kwa utukufu wako Baba tunapokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na tuseme amen kwa utukufu wake Mungu.